Kwanza kabisa napenda kuipongeza Wizara ya Fedha na Mipango kwa kuorganize au kuratibu maonyesho haya ya wiki ya huduma kwa fedha.
27,000, zaidi ya 27,000 mheshimiwa, na wanachama zaidi ya 300,000 na milioni 3.
Na sisi kama taasisi ya fedha tumeona ni vizuri tukaunga mkono harakati za wizara za kuhakikisha kwamba wananchi wanaelimika kwa kupata elimu ya fedha.
Sawa, labda kama utaona. Lakini pia tunaweza kupata maelezo kidogo kutoka kwa walengwa, maana hawa ndio wanaopenda zaidi na walengwa. Labda
Elimu ya fedha ina manufaa sana kwa sababu kupitia elimu ya fedha kwanza wananchi wanaweza wakafanya maamuzi sahihi kwamba watumie huduma za aina gani za kifedha katika mabenki.
Kwa jina naitwa Hadija Suleiman Salim, natokea Unguja, mtaa wa Kianga. Sisi hapa nimekuja hapa kwa kuwakilisha wenzangu wana vikundi wote hapa, kwa kila kikundi mtuwezeshe tuzidi kujiamini.
Benki pia tumeshiriki hapa, tunatoa elimu ya huduma mbalimbali ambazo tunatoa kama benki, lakini pia mwananchi yoyote ambaye anahitaji kupata maelezo mbalimbali labda kuhusu elimu ya kuweka fedha, elimu ya mikopo, elimu ya kutunza akiba na mengineyo, pia na yenyewe tunatoa.
Tunashukuru kwa hilo. Kikundi chetu tukuanzisha 25 Zanzibar. Tunashughulika kupika sabuni za mwani, tunashughulika kupika sabuni za karafuu, tunapika mafuta ya nazi. Mimi kama mwenyewe napika mafuta ya nazi na sabuni za
Kwa hiyo pamoja na kutoa maelezo kuhusu huduma za kibenki, na pia tunaelimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya kifedha kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba tunawezesha wananchi kuwa na uelewa unaohitajika katika masuala ya fedha kusudi waweze kufanya maamuzi sahihi katika mambo ya kifedha, yakiwepo kwamba ni wakati gani wa kuweka akiba na umuhimu wa kuweka akiba, wanahitaji labda mikopo ya aina gani kwa ajili ya kukuza biashara zao na wataipata wapi na kwa utaratibu gani.
sisi wenyewe kwa wenyewe tunauziana, tunapeleka madukani tunauza. Sasa tunataka zaidi tupate nini kabisa jua tuzidi kujulikana, yani tupate ile kusajiliwa zaidi, yani tupate changamoto kubwa ni kwamba inakuwa saa nyingine biashara inakuwa ni hatuna wale wa kutupa support. Mtaji tunashukuru wenyewe tunapopata pesa zetu za TASAF tunajitahidi sana wenyewe, tunafanya mitaji yetu, tunafanya na mambo ya nyumbani, tunaweka na kuwekeza.
Kwa hiyo ndio maana basi sisi tuko hapa kwa wiki nzima ya maonyesho na tunawakaribisha wananchi wote wafike katika banda la Akiba Commercial Bank kusudi waweze kupata fursa kwanza ya kupata maelezo ya huduma zetu mbalimbali tunazotoa, lakini pia wiki hii tunaitumia pia kutoa maelezo kuhusiana na maboresho mbalimbali ambayo tumefanya katika huduma zetu mbalimbali kama benki, pamoja na huduma nyingine nyingi mpya ambazo tumeziingiza sokoni, ikiwepo ya akiba wakala.
Haya, asante sana na tunashukuru. Mwisho tumwandikieni zawadi katika kikundi Sofia. Asante.
Tumeanzisha huduma ya akiba wakala ambayo imeleta unafuu mkubwa sana kwa wananchi katika kupata huduma za kifedha. Sasa hivi huduma zetu za akiba wakala zimesambaa sehemu mbalimbali Tanzania na zimeleta unafuu kwa kweli, kwa sababu sasa tumeona wananchi wengi badala ya kuja kupanga foleni matawini wanaishia kule kule kwenye makazi yao, kule kule majumbani kwao, mitaani kwao ambapo huduma hizi zimesambaa.
Ni kazi za mikono hizi mheshimiwa, ambazo wanafanya ni walengwa wa mpango ya wote hao naona ni walengwa wa mpango ambao wanafanya shughuli hapa karibu.